Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Sawa, dakika kadhaa hapa na wakili Gideon Mandes. Ni moja kati ya mfano wa watu ambao wasioona lakini amefika mpaka level ya uwakili. Amesoma degree na masters na anatoa huduma ya kisheria kwa mtu ambaye ana tatizo la kisheria. Nataka tuzungumze naye kuhusiana na maisha yake kidogo, lakini na zile changamoto za baadhi ya watu ambao zinakutana nazo wasioona. Na umeona hapa ameshika fimbo hii. Hii ni fimbo nyeupe ya watu ambao wasioona. Habari kwako mzee wangu?
Nzuri, habari ya wewe?
Salama. Vipi hali?
Mungu ni mwema. Tunaona mvua mvua leo Dar es Salaam. Ndio baba.
Niliposikia story yako ya uwakili kidogo na umesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, umesogea sogea mpaka Marekani ukarudi na unahudumu hivyo. Hebu niambie mazingira ya chuo pale. Ulikuwa unasoma darasa la kujitenga hivi ama ulichanganywa na watu ambao wanaona?
Hapana, ni darasa la kawaida. Darasa la kawaida isipokuwa mimi nilikuwa natumia na rekodi ile lecture akifundisha na rekodi ile, alafu baadaye naandika katika maandishi ya braille najisomea. Katika kuchapa natumia typewriter, kipindi kile teknolojia ilikuwa haijawa kubwa. Lakini nilifanya vizuri nikiwa asiona wa kwanza kuwa mwanasheria hapa Tanzania. Najivunia kwa kufanya hivyo na nikafungua milango kwa wasiona wengine. Tunao zaidi kama watano sita hivi wamesomea sheria baada ya mimi kupita.
Kwa hiyo ndio ulikuwa wa kwanza.
Ndio mimi wa kwanza bana. Historia lazima iandikwe.
Ni mwaka gani unakumbuka ulimaliza pale?
1995, 1995 ndio sheria degree yangu ya kwanza ya sheria nipata tena with honors bwana. Sikurudia hata somo moja bwana. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu bwana, nilifanya vizuri.
Da, hongera sana.
Asante sana.
Safari ya Marekani ilikuwaje?
Nilipata ufadhili kutoka nchi ya Marekani, wakanifadhili kutokea USAID pale, nikaenda kusoma masters yangu degree ya pili katika masuala ya haki za binadamu na ulinzi wa haki za binadamu pale Washington DC. Nika miaka miwili pale Marekani, nikasoma, nikajifunza mengi tu na mengi nimeleta kuja kusaidia hapa Tanzania, ikiwemo utungaji wa sheria zetu, sera, ni chota chota maarifa kule nikaja kuingiza hapa Tanzania, tunafaidika pia.
Ulisaidia kutengeneza sheria hususan za walemavu eh?
Yeah, ni mimi ndio litani ile sheria watu walemavu namba 9 2010 nilikuwa consultants walinipa serikali nikafanya vizuri 2010, alafu then na ile sera ya huduma na maendeleo kwa watu walemavu yote nishiriki. Kuna mchango wangu pale, nashukuru Mungu. Naam.
Hongera sana bana.
Asante sana.
Huduma ambayo unaitoa sasa hivi, wateja wako ni watu wasioona ama watu ambao wanaona pia wanakufuata kama wakili?
Wenye changamoto sio wasiona bana. Wenye changamoto ni watu wa kawaida bana. Watu wasiona nao wamo, walemavu wa kawaida wamo na watu wasiokuwa na ulemavu wote ni wateja wangu. Wote ni wateja wangu. Sheria zile zile tunaenda mahakamani watetea na wanafanikiwa, nashukuru Mungu.
Katika purukushani hizo za kesi nini, mara nyingi unashinda?
Of course, na kesi na hata na hukumu nzuri tu nimeshinda juzi juzi hapa nimsaidia mtu mlemavu wa akili kupata kuasiliwa na watu wazima wamemwasili, na alikuwa na umri miaka 44, ni mtu mzima. Kuasiliwa kupata adoption ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini nikasoma vifungu vya sheria za kimataifa na za Tanzania, hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania ikampa kwamba wamwasili na tunzwa vizuri. Na nitoe wito tu watu wenye ulemavu, watoto nini wanaweza kasiriwa kama baadaye kuombaomba kuna randa, mtu anaweza akamwasili kaka naye akamhudumia vizuri, na tulifanya hivyo na ni sheria nitumia vizuri. Mwaka jana Desemba nipata hukumu ambayo ni ya kihistoria hapa Tanzania, haijawahi kutokea kesi ya namna hiyo. Ni kesi pekee hata Afrika tuliangalia hakuna kesi namna hiyo. Kwa hiyo tunatumia sheria kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu nao wanapata stahiki zao na kuhudumia vizuri katika jamii.
Akili kesi hiyo ilikuwaje kwa asili hiyo? Ni mtu
Ile kesi bwana ni huyu ni mlemavu wa akili, wanaita people with intellectual disability, ambaye wazazi wake walifariki, akawa na mtu wa kuhudumia, wakatokea wamisionari kutoka Italy, wakakaa naye zaidi ya miaka 26, hawakuwa na document yote ya kumwasili, yani adoption. Baadaye wakaja kwangu tukaangalia. Ukiangalia kwa Tanzania adoption mara nyingi inatumika kwa watoto, si ndio? Kuwasili kwa watoto. Sasa huyu mtu ana miaka 44, lakini ukiangalia ana ulemavu. Mchakato wa kwanza tukaomba tuchague mtu wa kumsimamia, wanaita Kiingereza next friend, tukampata. Hatimaye tukaomba kwa maombi, tukapeleka mahakamani, tukakubaliana na upande wanataka kumwasili, kesi ikaendeshwa. Hatimaye jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Mlyambina akaweza kutoa ile hukumu ambayo ni nzuri. Nadhani itasaidia dunia nzima jinsi ya kuhudumia watu wenye ulemavu wa akili kuweza kuasiliwa na watu wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo ni kesi ya kihistoria hapa Tanzania, Afrika na duniani, kwa sababu tumejaribu kufanya utafiti kwenye mitandao, hatujaona kesi namna hiyo. Ni ya kipekee kusema kweli.
sasa mtu anaweza kaona mpaka kufika hapo ulipofika kuwa wakili, pengine Background yako ilikuwa nakubeba hivi, maisha labda yalikuwa mazuri hivi nyumbani mpaka kwenda shule hii.
Hakuna kubebwa bwana, ni jitihada bwana. Niliamua tu kwamba naingia shule, napiga shule, napiga shule. Nianzia kule Mgeza kule Bukoba, nikasoma shule ya msingi, nikapita, nikaja Shinyanga sekondari.
Wewe haya.
Nikasoma kule, baadaye pale nikaja Mzumbe, nikapita, nikaja chuo cha Dar es Salaam. Nifika pale nikapambana, nikiwa asiyeona wa kwanza kusoma sheria Tanzania na kufaulu, nikapita. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu amejalia hiyo. Sijabebwa na wazuri wazazi wangu ni wa kawaida sana, lakini walitambua kwamba niende shule. Wakanipeleka shule, wakanisaidia na serikali ikanihudumia hapa na pale, nikasoma nikafanikiwa mafanikio niliyokuwa nayo. Asante sana.
Wanasema watu wa Bukoba huko kusoma ni kama asili hivi. Ulikuwa unasikia sikia hivi kwamba mtoto wa jirani fulani amemaliza chuo kikuu nini nini, ukapata wivu wewe.
Wanapenda yeye kwa kusema shomile, wanaweza kutia shomile bwana. Nikaona wivu, nikasema nisome, na nikiwa mdogo nikasema nitakuwa na sheria. Unachodhamiria unakipata. Nikasema nisome, nikapata sheria, lakini baadaye nilikuwa nasoma soma, nikasema nitaenda Marekani. Na nikafika Marekani. Kwa hiyo ndoto zangu zimetimia. Sasa hapana, nilipata ulemavu nikiwa na miaka 9 kutokana na mtoto wa jicho alipofanyia operation, bahati mbaya macho yakapotea.
Na wewe ulizaliwa hivi?
Lakini nikasema okay, macho yamepotea lakini akili iko pale pale, iko sharp. Nikaendelea kutumia akili yangu. Nashukuru Mungu, nimeweza kutumia akili yangu na nasaidia watu wengi wasiokuwa na ulemavu na wenye ulemavu na familia yangu kwa jumla. Kwa hiyo
Ni yako hiyo ya wanasheria hiyo.
naam.
Yupo mtoto ambaye labda anarisi maneno baba hivi?
Bado watoto wangu wote wamekuwa sasa na madaktari wa binadamu.
Hakuna mwanasheria.
Bado labda hawa wadogo ambao si, lakini hawa wakubwa naona kuna mainjinia na madaktari tu ndio wako pale.
Wanasema kuna kuwa na changamoto fimbo nyeupe hii kwa watu ambao wasioona. Hali hiyo ikoje huko?
Yes, kwanza ni chache, wengi hawana, wasioona.
Ni gharama eh?
Ni gharama kidogo. Unaweza kuona kama hii kama dola 40. Sasa kwa hapa Tanzania ni hela ndogo kidogo, na hapa 90 kuipata, na zipatikani, na hatuna kiwanda cha kuzitengeneza, zinaagizwa kutoka nje.
Kubwa kidogo, 80 90 hivi.
Kwa nadhani kwa hii awamu ya viwanda basi wawekeze na kutengenezea fimbo nyeupe, itasaidia sana kuwawezesha wasioona, itasaidia sana kutuongoza hii fimbo nyeupe. Na vile vile ni alama pia, ukishika fimbo mtu hata kama ni gari nini, wanaona kwamba yule aliyeshika fimbo haoni.
Sasa
Na nadhani itawekwa hata kwenye sheria ya trafiki kuhakikisha kwamba mtu akimwona waendesha magari na nini na vyombo vya moto, ukiona mtu ashikia wajue kwamba ana tatizo la macho, basi waweze kumpa kipaumbele. Sina uhakika kama imewekwa kwenye traffic zile regulations kwamba mtu akishika fimbo hii, kwa mfano nchi kama Marekani uziendelea, ukishindwa swali ya kuuliza mtu ameshika fimbo nyeupe usipomtambua hawezi kukupa leseni ya udereva. Lakini hapa Tanzania sina uhakika kama imepewa kipaumbele katika zile alama muhimu za kuzingatiwa unapowafunza madereva wa vyombo vya moto kuzingatia fimbo nyeupe. Naam.
unaamini teknolojia inavyozidi kwenda baadaye hivi hata watu wasioona kwa sababu wanatumia fimbo nyeupe, kunaweza kukaa na kifaa hivi ukawa mnaweza kuendesha?
Kama miaka 10 iliyopita nilikuwa Umoja wa Mataifa pale. Inafika mahala hata kuwa na hadi ya macho inawezekana. Maana kule kulikuwa na teknolojia wamegundua inaweza mkakaa mezani ikakwambia mko wangapi, viti vingapi, meza ngapi, isipokuwa rangi haiwezi kusema. Lakini sasa kwa kadri zinavyoendelea teknolojia inakuja, unaweza kuja kuta hata sisi tunaendesha magari usiona, kwa sababu teknolojia itakuwa kubwa na kujulisha vitu vinavyoendelea.
Hapo umeongea kitu, nimegundua kitu.
No.
Kwa hiyo unaweza usione, teknolojia ikenda ikenda, kwa sasa hivi watu wanaweza wakawa wanaona, lakini rangi tu ndio ikawa shida.
Kale shida. Kwa hiyo wewe inakwambia tu huko kwamba kuna humu ndani mmekaa watu 100 na viti 100, kuna meza ngapi na 100, lakini uwezo ukajua rangi. Kwa hiyo kimsingi teknolojia inaenda juu na tunakokwenda mbele huko nadhani mabadiliko hata unaweza ukajikuta ukakuta kila kitu tu, au ukakuta wasiona anaendesha train bwana.
Kaendesha hivi gari.
Kwa sababu teknolojia inakuwa bwana. Ndio.
Tuombe hilo. Kuna watu wanatumia fimbo nyeupe kama utapeli, unampisha kwenye daladala hivi, unaona huyu haoni, akishuka hivi akishtukiwa anakimbia kabisa hii. Umeshakusikia hiyo?
Utapeli huko katika hili hata wasiokuwa na ulemavu wanaoona nao wana utapeli wao hapa na pale, wengine wanajifanya polisi, wengine usalama taifa, wengine madaktari feki. Utapeli upo, na niwahi kusikia kuna watu na hata wanafumba macho wanajifanya waoni, kumbe wanaona kwa namna kudanganyifu, lakini ni mbaya hii, inadhalilisha watu wenye ulemavu, na wakati mwingine jamii inaweza kukuona unafika nyumbani akasema ni wale wale, kumbe una uhitaji wa ya. Kwa hiyo nakemea matendo kama hayo katika jamii. Waache watu walemavu watumie fimbo zao na vifaa vyao. Niwe kama una ulemavu, endelea katika maisha yako kuliko kufanya udanganyifu, na kwa kweli inapotezea fursa. Kwa mfano kama ilitokea pale, watu wanaweza kusema hawa ni wadanganyifu, wanaona bwana, wanajishingizia, ikawa shida.
Naam bwana.
Kumbusha jina, wakili nani?
Anaitwa wakili Gideon Mandes.
Unapatikana vipi namba ya simu labda?
0713 40 42 40.
Wakili Gideon Mandes.
Asante sana.
Bwana, huyu ni wakili Gideon Mandes. Haoni lakini anafanya kazi ya uwakili na anatoa huduma za kisheria. Una kesi yoyote, mtafute namba yake, ameweza kuitaja hapo, aweze kukusaidia. Na hiyo ndio kazi yake vile vile. Amesoma Tanzania, amesoma Marekani na amerudi nchini hapa kutoa huduma hiyo na amefanikiwa zaidi. Ana watoto vile ambao tayari wameshamaliza shule, wengine ni madaktari, vitu kama hivyo. Ni hamasa kwa yule ambaye unajiona mlemavu, kama umetengwa ama umejitenga, changamka wewe. Twende zetu mzee wangu.
Asante sana.
Twende zetu na simu yako hii kidogo.
Usio kusahau bwana, kuondoka nayo.
Nisije kusahau. Likaleta utapeli.
Sema na sheria, sema utapeli. Unaweza kusahau bwana. Niombe radhi. Wewe unaitwa nani?
Sawa, twende. Mimi naitwa Halid Gangana.
Nidi Gangali na kusikiaga bwana.
Unanisikia?
Na unguruma unguruma already. Naona.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.